Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko na jamaa ambaye ni kitambo tumekuwa naye bro. Karibu sana bwana, long time ndugu yangu.
Asante sana, asante sana. Long time, long time.
Mara mwisho itabidi umeifinya kidogo ama sawa.
Sawa sawa. Ama acha tu niweke, sinaweza sikia hapo.
Haya, unaweza sikia. So mara mwisho tulikuwa naye hapa ilikuwa lini bwana?
Wah, hiyo ilikuwa last year, man.
Ilikuwa last year kweli?
Last year, eh. Wewe ulikuwa naye last year, I think. Sijui kama ni
Kwa sababu nakumbuka tulikuwa naye pale studio chini hiyo time.
tukiwa chini hapo, yeah.
Ilikuwa last year kweli?
Ilikuwa last year. I'm sure ilikuwa last year.
Imekuwaje lakini kwako?
Mimi nimekuwa mzuri. Kutoa tu mziki bado the same same hii hapo around December nilikuwa nimeachilia ka EP hapo. Yeah, so mambo imeniendea vizuri this year ndio tena imeanza.
Umeanza tena.
Inaanza kupush tena kama kawa.
Alright, tuende kwa labda kwa mtu anasikia anashindwa, ah, hii sauti ni nani?
Yeah.
Labda jitambulishe tu Wakenya wakusikie.
Ah, pale mtaa kama unasikia sauti manze, mimi naitwa Klones Melody, the king of melody, kijana humble, kijana patient, kijana disciplined, kijana loyal, kijana single na kijana searching kabisa.
Klones Melody. Aha. Oh. Umejisifia sana kile hapo mwisho pia nao. Unasema kijana single, kijana searching.
Kijana single, kijana searching.
Unasema bado kwenye kutafuta.
Yeah.
Bado hujapata.
Bado, bado, bado.
Safi sana. Klones ni mmoja wa wasanii ambaye pia ushafanya kazi na Pozze.
Nishaifanya kazi na Pozze, ndio.
Kwanza ulikuwa assigned artist, right?
Yeah, nilikuwa signed under Saldido.
Asalido. Ukatoka, labda tukumbushane mwaka gani huu?
Sijui kama naweza kumbuka, nilitoka 20 labda 17.
2017 huko.
Yeah, 17 I think.
Right now inakuwaje? Uko na lebo gani sasa unafanya nayo kazi?
Ah, sahii niko kivyangu though na work under team Melonation. Ina consist of so many people from video directors to audio producers, pia na work na Alexis. So it's a whole team. Siwezi sema niko peke yangu kwa sababu si unajua mziki nayo huwezi fanya peke yako yani,
Of course, lazima kuwe na baadhi ya watu ambao pia wanakushika mkono ama wana support.
ama wana support ndio.
Kwa hiyo right now unasema ukisema uko na timu na ile timu uko kwenye lebo, tofauti ni gani?
Kwa sababu sasa okay, team unapata sasa, utapata kama PA ni rafiki yako, unapata DJ, ni ushikaji tu yani.
Kwa hivyo ni ushikaji. Aha.
Tumekuja tukanini pamoja, alafu pia wale watu wamekuwa kwa, of course wale wako kwa game kama Trey Jewels, amejua venye kunaenda, Alexis who tumework naye closely sana sana. Kuna so many producers but personally ile immediate niko na immediate team.
Yeah.
Yeah. They are mostly ni just friends, family.
Aha.
I think wale watu wameaminia tu kazi yangu.
Na lebo.
Ah, lebo si work. But tofauti yao unaweza sema hivi, team sasa unajua unapanga mambo yako.
Yeah.
Lebo saa zingine lebo inaweza kuwa poa kwa sababu lebo inarahisisha vitu zingine.
Kwa sababu nikiongelea Klones umefanya na lebo na right now uko na kwenye timu.
Na lebo ya.
So unaweza tuambia utofauti ni gani, na pia mwenyewe kama msanii unaweza ambia kwa mtu ambaye pia anataka kuingia kwenye game ama labda yuko kwenye game lakini bado hajajipata, hajui kwenye timu ama wapi.
Yeah. Okay. Yeah.
Wewe unasema mshauri msanii, kwanza tuongelee tofauti ni gani kwanza?
Tofauti naye ni nyingi kwa sababu of course team ukiwa peke yako yenyewe uko kwa lebo unajifanyia vitu nyingi sana. From
Una uhuru yani.
una uhuru ya kufanya vitu zako, kushoot video una shoot na time yako na like haupangwi sana. Iko na hiyo ndo advantage yake, like unaweza patana na mtu yenye hakuna mkataba mob yenye sijui lazima upatane na huyu, ni one on one tu na unafanya vitu.
Yani procedure inakuwa mingi.
Procedure si nyingi sasa ukiwa peke yako. But kwa label of course kuna mtaratara lazima ufuate. Huu ukitaka collabo, this is the guy you have to talk to, protocol.
Protocol.
Yeah, that aside, nitasema aje? Nitasema team sasa ni venye mtajipanga, but label iko na advantages zake na bado disadvantages.
Yeah.
Siwezi sema tu label ni mbaya pia kwa sababu kuna watu umewakia, unaona.
Yeah.
So inategemea wewe kama msanii ni nini unataka kuachieve na una feel label inaweza kusaidia kivipi. Yeah, so at the end of the day is you personally una feel aje, but so far mimi nimependa kuwa peke yangu more than nikiwa kwa label.
Umependa kuliko ukiwa kwenye lebo.
Yeah, kuliko nikiwa kwenye label.
Alright.
Yeah.
Tuongelee EP, ulitoa EP hapa December.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Oh, Wasichana.
Ilikuwa inajiita Wasichana.
Ilikuwa ngoma ngapi zile?
Ndo ilikuwa ngoma kama 7.
Unasema bado uko single and searching.
Manzee man, hata after kutoa jina Wasichana bado wako pale.
Jamani. Tuongelee kwanza hiyo new EP.
My EP of course inaitwa Wasichana, na kila ngoma ni jina ya msichana mwenye ni experience yangu ama experience ya mtu mwingine. So unapata track 1, track 1 ilikuwa inajiita kuna Wasichana, kuna Kodhe hapo, kuna Lopez, kuna Njeri.
Yako. Track 1.
Okay, sikumbuki venye zilikuwa zinaenda pamoja, but like hizo ni jina za songs zenye ziko hapo. Kuna Njeri, kuna Lopez, kuna Akothee, kuna hili ingine ilikuwa gani? Kuna Wasichana, sio kama nimesema Wasichana, but ni ngoma 7. Kuna Karo. Yeah, so mostly nimeongelea tu experiences zangu.
Umesema kila ngoma kuna ina jina msichana.
Yeah.
Na hao wasichana ni experience yako. Akothee umekuwa na experience gani naye?
Si wote. Wote mostly, okay, zingine ni zangu, zingine ni maybe kitu nimeona ikifanyikia mtu mwingine. So Akothee character Akothee ni mimi, okay, mimi ni mtoi wa pasta na kitambo, ama hata siku hizi, hata si kitambo, ikifika date 26
Yeah. Tuongelee kitambo bro, acha kushanganya.
okay, juu last year happen.
Yeah.
So ikifikanga 26th ama 25th tunapatana family get together and December hiyo.
December hiyo.
Na inakuanga ile time yenye mtu akiwa na girlfriend, unaweza invite, ukiwa na boyfriend unakama una introduce tu, hata kama si formally but watu wakae akijua, you know.
Kuja kumintroduce. Yani ile ya hapa ndo kwenyewe.
Yeah, so hiyo ni Akothee. Sasa inaongelea ile umeambia dem atokee, alafu being my family, msichana anatokea, maybe mnaambiana wewe unipate mbele juu alikuwa anajua, alafu anatokea sasa na dress fupi, vitu sasa pale wazazi wanashangaa, huu ndio umeleta.
Huyu ni gani?
But Akothee niliona ilifitia character juu Akothee, hiyo jina Akothee inakaa tu msichana mrude tu, yani yako Madam Boss.
Madam Boss. Umwambie kitu.
Apangwi.
Njeri?
Njeri naye ni experience though jina Njeri sasa si of course hezi hata jina msichana ule atajua haraka ni yeye, anaweza jua tu na story, lakini jina na feature tu. But Njeri pia inaongelea tu dem amenibamba. Yeah, namfeel yani anytime niko around yeye na feel uneasy, amenishika yani kuna mahali nasema amenishika kwa mgongo, kanipapasa kisogo yani. Yeah, lavidavi tu.
Kwa nini tuongelee bro, tangu umeanza kudate? Umedate na demu ngapi? Mpaka hapa.
Kuachwa. Ama
Yani umedate mademu ngapi? Of course sasa ndo mpaka saa hizi ndo tupige hesabu umeachwa na ngapi?
wow. Okay, so nimedate wengi lakini serious naweza sema ni watatu.
Watatu.
But wengi kuna ile wengi tu ile you're not serious ile hapa kule hapa kule one touch.
Ile hapa kule hapa kule. Hey. Jambazi tuko naye kwenye studio jamani, mkujeni. Aita Klones Music, yuko studioni tunapiga naye story.
Yeah.
Right, tumeanza 2025, ndo tunaaga Januari.
Yeah.
Kwa naambia watu sasa ndo mwaka umeanza rasmi.
Ndo mwaka umeanza.
Yaani tushafungua sasa, tumefungua ile cover sasa tumeanza tupekue sasa.
Tumeanza new page, yeah.
Kwako ikoje? Umepangaje 2025? Aswa kwanza imekuwaje Januari kwako?
Mi Januari kwangu naweza sema kimziki, kikazi imenianzia vizuri kwa sababu not I think recently nilikuwa nimeenda Tanzania kidogo. At least nimeget ku nini na kina Liza, kina Kimambo. So like nimeexpand tena territory zangu na connections zangu na pia kikazi pia unaona na get kitu ingine sasa.
Yeah.
So January imeanza poa for me. Collabos nimeanza vizuri, so ni ile tu sija release, but I think the year inaanza poa.
Talking of Liza na Kimambo au na producer ambao umeongelea.
Yeah.
Hujaniambia wasanii. Kuna wale ambao umekutana nao labda?
Mostly okay, ilikuwa sana sana nilikuwa naenda na project ya a friend of mine. There's an artist anaitwa Shanaria Evans in Coast. Ni artist anajulikana na anafanya vizuri sana Coast. So she had a project yenye tulitoka pamoja tuende tushirikiane, and yeah, hiyo ndo project naweza sema ziko, but mostly main nini ya journey ilikuwa mostly links Na ndio sasa kikazi sasa from there.
Inafuata sasa.
Yeah.
Bana, ndio hivyo. Tuko naye Klones ndani ya mjengo, atapiga naye story. Yes, kwa hivyo inabidi na stick kwenye show, wapatie bado habari zao jamani. Inaitwa Connect Party, tunajiachilia pia vile vile. Kumbuka ni Friday mtu wangu, tarehe 31 ni mwisho wa mwezi. Hey, ila kuna date zingine kuga mbaya. Alafu jamani, kama kuna wiki ambayo mimi kikweli hii unajua kuna wale watu hii wiki labda shalipwa.
Ah, kabisa actually.
Huwa mimi sipendi.
Actually empty.
Sababu by Monday
Hadi rent hakuna.
Hapo hapo mpaka rent miramba.
Yote.
Mpaka rent. Mbona unarudi tena kwa wale madeni tu bado.
Jamani.
Yes, bwana Klones Music ndani ya mjengo. Hii inaitwaje hii?
Lopez.
Lopez. Mtoto wa kike pia huyu. Wewe huyu una describe aje bro? Sababu tumesikia Kodhe, Wangeshi ama ilikuwa ni Wangeshi ama Njeri? Ilikuwa Njeri? Hasa huyu ni Lopez.
Lopez naye ni hii sasa, hii ni ukweli kwa sababu huyu ni si dem yangu, lakini alikuwa msichana nilikuwa na admire, lakini sasa nilishindwa yani Alikuwa crush yani.
Demu wako. Alikuwa crush.
Nikafeel yani Ako level yenye maybe sikuwa yani.
Wapi uko labda?
Ikabidi sasa ni vitu zenye ningetaka kumwambia nikaandika sasa.
Lopez alikuwa wapi kwani? Hapa mjini tu.
Ah, ni mjini hapo tu mjini.
So unasema alikuwa labda class ama levels ambazo kwa ufikii.
Si unajua ukipenda mtu unaogopa yani, hukuwa na courage, sikuwa na courage hata kum approach sasa.
Unaongelea Hii inamaanisha ni kuangalia hali yako labda ya kimfuko nini?
Yeah, but aiongelee kimfuko, yani ni zile vitu, the words zenye niliwish ningemwambia, nikaona ni express tu kwa wimbo. But
Na mbona ungemwambia kwani? Ndio maana nauliza, kwani Lopez, kwani kitu gani ulikuwa unaogopa kwa Lopez?
Nilifeel tu yani ni ile kwanza number one uoga. Ukipenda mtu kuna kale ka uoga ka undani before uji collect. Alafu the fact that ukiwa na yeye unaona labda huyu si class yangu yani. Kuna vitu nyingi inaweza taka lakini nitamu approach ani turn down kwa sababu maybe of course kihela ni ya kwanza, maybe una feel yani sitaweza kumtreat venye anafaa ama venye nafaa kumtreat.
Hebu nipatie picha ya Lopez, yani kwa haraka haraka. Lopez alikuwa anakaje kaje hivi?
Sasa simu yangu imezima lakini
Anasema yani anataka utuelezee tu, yani tupatie ile picha.
Picha yake. Oh.
Hata msikilizaji yani ndio apate Lopez alikuwa anakaa hivi.
Ni Black Beauty of course. Na anafanya kazi ni nikipe okay, acha niseme tu akisikia sawa ajue juu sijawahi
Ongea kutoke.
sijawahi mwambia.
Seme kutoke.
Wacha niseme nitoke leo.
Yeah.
Wa, okay. Wa, okay, sawa. Okay. Wa.
Close. Hebu jikusanye bro.
Acha nijikusanye.
Jikusanye.
Haya.
Ama turudi nayo tukirudi. Oh, tena sasa iseme tu kutoke.
Wacha tu niseme tu nitoke. Okay, of course Black Beauty astay huku ako kaunti ingine. Na nikimeet na yeye ilikuwa kwa video shoot.
Ya ngoma yako.
Ilikuwa ngoma yangu na mtu mwingine lakini sasa aligrace tu. So hiyo ukiconverse na mtu time unakuja kujua from the family anatoka. Acha niseme family yake juu maybe hawako comfortable nikisema, but from the family anatoka una feel wow, hii ni ile yenye ukiapproach lazima wakuangalie una nini nini vitu kama hizo.
Ilikuwa ni familia ni ya Makochini, sio ya Makochini ile.
Yeah, acha niseme wako wanajiweza kivyao.
Yeah.
So of course unajua family kama hizo wanaangalia aukuji tu. So hiyo ilikuwa inanitia uoga sana kumapproach na kusema kwa sababu naangalia ni nini ingine inaweza kuwa naongeza ama anapata kutoka kwangu yani.
What are you bringing on the table?
Yeah.
Uko una kitu unapeleka kwa meza hiyo time.
Manze, kama si mziki sasa.
Anasema Lopez mambo na muziki haingeweza.
Ingeweza. Sijui kama ingeweza, labda after hapa labda nitapata courage ya kumwambia.
No, lakini labda pia labda ndio uliogopa tu.
Nasema mimi ndo niliogopa. Sasa niseme mimi ndo niliogopa tu.
Ushajipata kwenye situation kweli kabisa. Labda umekaa unapenda mtu lakini unaogopa, na of course ndio Lopez. Alafu mara mwisho ukaja kumwambia na kwambia na mbona unge au kusema. Kwa sababu kikweli
Sijawahi, lakini na hope hii si hiyo cases kwa sababu nitaji
mimi nishajipata kwenye situation kama hiyo. Na baadaye wakati hasa unajua wakati mimi nimejipata sana nishaoa niko kwenye ndoa, huyu akaja kwa mshikaji wangu. Alafu sasa namwambia lakini unajua kuna time uko unazungusha.
Kula.
Anambia mbona kile kusemaga?
Ay.
Naambia wewe. Tunataka kusema uko ati si ungesema tu.
Hapo hiyo time ingeweza kabisa.
Na basi nimesema. Sasa bana, kazi mpya inaitwa Kamtu.
Inaitwa Kamtu.
Best friend yako.
For once sasa si story yangu sasa hiyo.
Ah, hii ni yako bro.
Hiyo
Alafu ulivyoimba na feelings.
Nimeimba tu yani huko nje kuna tunajua tu wengi mtu umefolea rafiki yako na unaweza kuwa unaogopa kumwambia. So labda unaweza mdedicatea ngoma, hope akisikia ataelewa.
Lakini kwa sababu unajua amonge yani ama dema wamefanyaje, lakini bro. Before kwanza tuongelee huyu mtu.
Madem tu, si unajua tu wanaume tu before ujifind naye heartbreak ni nyingi, lakini ukiendelea kujifind sasa wanakuja tu kwa wengi. Otherwise nimekapitia tu kivyangu kila mtu.
Uka mtu vipi?
Kamtu naye si story yangu, lakini ya ukweli bila kudanganya. But kamtu naye inaongelelea tu kamtu sasa ni best friend, mtu amefolia rafiki yake. But unaogopa kusema kwa sababu maybe unaona inaweza haribu urafiki, kitu kama hiyo.
Inaweza haribu urafiki.
So hii ni hiyo song kama uko na mtu umefolia.
So tuongelee basi sawa, si lakini ishaitokea kwako pia.
Yeah, of course. Of course. Ni kitu naye.
Basi sasa si ndio hiyo basi.
Lakini sasa nikiandika kwa akili haikuwa ati najiandikia. Hata nilikuwa nimesahau kuwa ishainitokea kitu kama hiyo.
Kuna jamaa wakati nilikuwa naimba hata pia nimekwambia tukiwa off mic, nakwambia kwa mbali mtu pia atasikia Willy Paul fulani hivi.
Willy Paul fulani, kweli.
Kumbuka ushafanya naye kazi pia.
Yeah.
Nishakuwa hata signed under Saldido ambaye ni lebo yake ile.
Yeah.
Kuna namna fulani pia waga ana inspire kwenye muziki wako pia.
Ukweli, kwa sababu Saldido before hata nisainiwe nimekuwa for years huko.
Yeah.
Na of course kwa hiyo years kuna ile kukuzwa, unakuzwa na label, unaonyeshwa this is how to do. And of course unajua mtu akisign mtu anasign mtu kulingana na venye yeye ana feel ako sawa.
Yeah.
Na of course mtu atalike kwa mtu anaona huwa ana lie under my own style of music, so naweza mentor vizuri. So I think niyo mentorship na hiyo kukaa na yeye, kuna some things zimerub off on me, so kutoka pande yake. Yeah.
So ndo vitu kama hivyo vinasikika kwenye ngoma zako.
Vitu kama hiyo utasikia nimeweka melody fulani, unaweza sema hii melody inakaa yenye nani anaweza weka.
Unaweza weka na vitu kama hivyo.
Yeah.
Bwana wewe, Come To ndo jina la kazi, brand new joint umesikia video ishatoka tayari.
Yeah, video ishatoka, ilitoka this year tu bado.
This year ngoma yenyewe imetoka pia this year.
Ngoma pia imetoka this year. Hata haijakaa weeks kama haijamaliza, hata I don't think imemaliza.
DJ unasemaje?
Hiyo video ni kali. Ay, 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 video safi.
Umeshutia wapi bro?
Tulishutia Coast, side za Kilifi.
Oh, Mombasani pale. Kuna kitu nataka kuuliza. DJ
Nimeinterrupt.
ile kesi safi. Nilikuwa nauliza hivi. Disemba umeachia EP ngoma 7.
Yeah, ngoma 7 ndio.
Hatujamaa kwa Januari tayari umefuatisha nyingine tena. Kuna baadhi ya watu wanasema jamani, mbona tulipatia muda tukasikia EP?
EP ndio ziko. Kuna zile, of course there are some videos nilikuwa nimeshoot hata sija release za EP. But na feel okay, watu washasikiza. Kuna wale mafans wangu already wako nazo na wanasikia. So na feel siwezi taka ni push tena a new year something yenye ilikuwa this year. So naweza wapea, ndio nitawapea fresh stuff, but of course kuna yeah, bado nina mikakati tu ya kuzisukuma tu as well.
Kwani lengo lako haswa ni lipi? Kwa sababu unajua ndo unajua mtu atajua mimi nimepanga natoa kazi hapa na hapa, lakini nataka kufikia kile kitu. Kwako una
Lengo yangu kwanza nikifanya mziki, nataka nikuwe a day, one day nikuwe an household name huku Kenya first before breaking nje.
yeah.
Of course kila mtu anataka kuexplore different boundaries aside from your own countries, but mi nataka kwanza one day nikuwe a household name.
Yeah. Yeah. Yeah.
And of course hiyo nimekuja kuunderstand hiyo ni kazi.
Yeah, true.
Si kutoa tu kitu moja moja, kwa sababu daily kuna so many projects zenye watu wanatoa, na mtu akishasikia kitu once atasikia sikia atataka kitu ingine. So consistency, nimejua ndo nitake hiyo, lazima niachilie kazi, hakuna kulala sasa, Back to back.
Back to back. Safi sana. So Klonz,
Yo.
ratiba yako ya kutoa muziki ikoje? Kwa sababu ndo tumeanza December ni last year tumeachia EP already, tushaachia kazi nyingine.
Yeah.
Huu mwaka umepangaje?
Huu mwaka mostly sana sana nimepanga this year nataka nijaribu kushirikiana na wasanii wengi sana in terms of collab. Kwa sababu last year yote nimekuwa nikijaribu kutoa my own Music at least.
Solo projects hizo.
Solo projects, watu waweze kunielewa kwanza kimimi. But na feel at least kuna ka growth and nataka niende more, na hiyo inapata inahitaji nguvu ya watu wengi sana, so this year mostly nimepanga collabos, watu expect great collabos. Nimefeature talented artists.
Wapa nchini?
Yeah, wapa nchini.
Watajika ama chipukizi?
Watajika.
Tajika.
Yeah.
Unataja ama?
Awacha nsitaje kwa kwanza surprise, kwa sababu inaweza jinx. But ni kitu watu watafurahia na ni wasanii wakubwa.
Wakubwa.
Wale watanisaidia pia mimi as much as pia, yeah.
Kutanua mabawa yako.
Kutanua mabawa pia.
Safi.
Yeah.
Oya Klons, nataka sasa nikuachilie uende.
Yo.
Muda wako ndio hapo, ongea na Wakenya.
Mimi kwanza naweza ambia tu kwanza watu asanti kwa kunisupport. Unajua mziki inahitaji watu wanakusupport.
Hao ndo mabosi.
Yeah, hao ndo mabosi hao. So nashukuru. Thank you so much pia Radio Maisha kwa kunihave, kwa kuniweka kwa your own platforms.
Karibu sana.
Nashukuru, sichukulii hivyo. Na wale ukiwa nyumbani hujai niona, ukitaka kunipata, Instagram napatikana Klons_Melody, YouTube official Klones Melody, na hizo zingine zote najulikana kama Klones Melody.
Melody.
Yeah.
Kabla uende kuna swali moja hapa hivi na singeuliza, labda ningekuja kuuliza, mbona kuuliza? Wewe ni mtoto wa mtumishi?
Mimi ni mtoto wa mtumishi.
Umekulia kanisani?
Sana, nimegrowia kanisani.
Right now unafanya
Praise and worship leader.
Right now unafanya secular.
Yes.
Wazazi wanasemaje?
Walianza wakiwa tough, wakiwa ikiwa inaleta shida sana. But
The worst ambayo washaifanya baada ya kuambia ama wao kusikiza unafanya secular kwa kama gani?
I think maybe tu unajua ni ngumu sana mi babangu kukalisha chini kuku nini, not unless ana feel the need to. So kuna siku nitoa ngoma fulani hivi inaitwa Stick Position, na video pale wanadada wame stick position.
Wame stick position yenyewe.
So ni kama alikuja akaona juu mi unajua na kuna zingine siuonyeshi yule tu kiheshima tu, lakini kaa alikuja akaona akaniambia tu, "Wa, yenyewe umeharibika kabisa wewe." So ni ile tu sasa ni mzima, huwezi fanyiwa kitu tu. Ni ile tu kwa ushauri tu ama kwa advice, fanya fanya hivi, but with time nilimwonyesha tu huyo hiyo ni kazi, vitu naimba imaanishi ni vitu nafanya. Maybe mi ni kioo cha jamii tu, naweza imba kitu nimeona, kitu na feel naweza taka ku address, but principles ni zile zile.
So mpaka saizi yakoje? Wakoje yani?
Wako fiti sasa, wako sawa sasa. Hata ngoma zangu wana share, wanaweka kwa status, wanarusha kwa magroup zao.
Wanasupport kazi?
Sasa mtumishi anashare ngoma.
Sema share na kondoo, anaambia jamani, oneni kazi ya kijana.
Mgeni akiingia hivi wa kanisa anamwambia, "By the way, this is my son. Ukae uone ngoma kidogo."
Safi sana bwana Klons. Mimi nashukuru sana kwa kuja, kila laheri. Naamini kazi ikitoka.
Asante sana.